Kufunza kitu kuhusu wealth, UTAJIRI. Nitakufunza kitu kuhusu UTAJIRI kwa sababu initially malengo na mipango ya Mungu ni kwamba Wakristo wawe matajiri, watoto wake wawe matajiri. Sasa unfortunately ni kwamba wale wanataka kuwa matajiri hawaamini kwamba Mungu anaweza mfanya mtu akawa tajiri. Ni vigumu sana wakati unaamini shetani anaweza kufanya mtu awe tajiri na wewe uko kanisani unaomba Mungu akupatie UTAJIRI. So yule unayemuomba hauamini kwamba alichonacho anaweza kupatia. Shetani amewafanya watu wameamini kwamba yeye ndiye anapeana mali. Na yapo mambo nitakufundisha leo ambayo itakusaidia. Maandiko inasema mzazi mzuri anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. So inamaanisha mali yako ambayo unaacha, watoto wako wanafaa waikule, waiache. Alafu watoto wao, wajukuu, watoto wa wajukuu wako waje pia waikule, waiache. Lakini unfortunately ni kwamba Wakristo hatuna uwezo hata wa kuachia tu watoto wetu kitu. So imekuwa ikisumbua kabisa. Message yangu kubwa ni watu waishi vizuri hapa duniani. Message yangu ingine kubwa ni kudeal na wachawi na washirikina. Ikiwa maandiko inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema mzazi mzuri anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Hebu jiulize wewe saa hizi kitu uko nayo ukitoka saa hizi itakuliwa mpaka lini? Ama mazishi yako imemaliza kila kitu. Ukiona mali ulionayo inaweza malizwa tu na mazishi yako peke yake, then there is a problem. Tulisema 2024 ni mwaka wetu wa kutajirika. And I've prayed. Kwa wale watasikiza niwafundishe tu kuanzia venye tunaanza that kuanzia leo tukienda mpaka mwaka utakapoisha, utakuwa na matokeo, utaona matunda kabisa. You'll be rich, I'm telling you. You'll be rich. Na wewe ambaye umechanganywa na pasta wako ambaye hana sermon, hana kitu cha kuambia watu, kazi yake ni kukosoa wengine. Wakati nakwambia kuna UTAJIRI, yeye naye anakuambia hapana, prosperity gospel. Sasa nakwambia tu watu waende mbinguni. Mungu angetuacha tu tukae huko mbinguni. Kama if the goal was to live in heaven, then Mungu angetuacha basi tukae tu huko. Lakini alituleta hapa. Mwanadamu wa kwanza alipomtengeneza alimwambia zaeni mkafanye nini? Multiply. If you look at the people wale walikuwa associated na Mungu, kina Abraham, kitu kikubwa Mungu alikuwa anawaagiza ni baraka. Ukiangalia kina Yakobo, they go to their father to receive blessings ya UTAJIRI. Ukiangalia mpaka Deuteronomy inazungumzia UTAJIRI, nasema unapoingia unabarikiwa, unapotoka unabarikiwa. Mtu anisomee Deuteronomy 28. It's not even our kitabu cha msingi, lakini somee tu hapa, nataka ku prepare psychologically you understand. This sermon tafadhali, hata kama ulikuwa umepanga kutoka katikati ya barabara, isikilize. This can be one of the reasons why you are poor. It can be one of the reasons why your father and mother, they are still poor. So when you get this mindset, you go back to your community and you change the whole community in Jesus' name. This one will help you. Hii message itakusaidia. Haitoi mapepo lakini itakusaidia. Trust me. Anza twende.
Deuteronomy 28 from verse 2. Na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote
zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
So inamaanisha nani anabariki?
Mungu. Hebu angalia hizo baraka, twende kazi.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Can you imagine? Ngoja, yani how do you take it? Uko town, uko na tuvitu. Ukienda ushago, uko na tuvitu. Tung'ombe tuko hapo kadhaa, tukuku, tushamba, kanyumba kazuri. When you ukitoka hapa uende Shags na upate bado baraka haionyeshi, then we are questioning the 28 year Deuteronomy.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Mpaka watoto wako baraka inafaa ionekane kwao.
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo
Wanyama, ng'ombe zako zinafaa zibarikiwe. Hapana kukufa, they should multiply. Blessings should be seen in your animals.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Litabarikiwa nini?
Kapu lako.
Kapu. Kapu ni wallet, kibeti kama hujui. Hapo tulikuwa tunasema the store, the granary, lakini hapa tunazungumzia wallet. Wallet yako ATM inafaa kuwa imebarikiwa.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Ukienda unabarikiwa, ukitoka unafanya nini? Unabarikiwa.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Aya, fika tu hapo. Lakini bado kuna watu ambao wapo, wachungaji ambao bado siasa yao na sermon yao kubwa ni kwamba ndio uonekane kwamba wewe ni Mkristo, ndio uonekane kwamba wewe unaenda mbinguni, uishi maisha ya kuteseka. So wao wanapoona mtu anainuka, huyo si mtu wa Mungu. So shetani amefanikiwa kuwafanya watu waamini ya kwamba ni yeye ndiye anapeana. Lakini sitawalaumu watu, maana alianza kumconvince mpaka Yesu mwenyewe. Anamwambia Yesu, ukiniinamia nitakupatia hivi vyote, maana ni vyangu. Kwa hivyo alijaribu hata kumdanganya Yesu ya kwamba hivi vitu vyote ni vyake. Lakini wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, alikuwa anasema let us make, let us. Yesu alikuwepo. Kwa hivyo Yesu si mgeni, na aliresist kwa sababu alijua shetani hana chake, hana lake hata kidogo. So watu wengi wameweza kuamini ya kwamba, ninazungumzia UTAJIRI, shetani ana baraka, ana UTAJIRI kuliko Mungu. So ni rahisi mtu akiinuliwa tuseme shetani, lakini anapobarikiwa zaidi bado watu wanasema ni shetani. So sio, ni vigumu sana uone mtu ameinuka, especially wale wanaamuka wakiwa wanyonge, ili hali maandiko yanasema anatumia watu wanyonge kuaibisha wenye nguvu. Mtu mnyonge anapoinuka wanasema ah, bana, huyu ametoa wapi? So ni vigumu mtu asimame aseme Mungu amemuinua. Ni vigumu sana. Ni vigumu mtu asimame na aseme Mungu amemuinua fulani. The reason why nahubiri hii message ni kwamba shetani ameleta mchezo huo kanisani na ameingiza hiyo mentality kwa Wakristo. Watoto wa Mungu, na hiyo mentality hautabarikiwa, hautaenda mbali. Lazima ubadilishe mentality mpaka uamini ya kwamba mwenye anapeana ni nani? Ni Mungu. Kisha ukishaamini ya kwamba Mungu ndiye anapeana, so tunapoenda kuomba kwa Mungu sasa anatupatia. Ni vigumu kwenda kumuomba Mungu wakati unaamini ya kwamba ni shetani ndiye anapeana. I will tell you how you know. Unajua unasemanga ni Mungu, lakini hata we mwenyewe unajua ndani yako ni kwamba unajua ni shetani anapeana. When you see somebody blessed mbele yako unasemanga ni nini? Unasemanga ametoa wapi? Unasemanga ameingia wapi? So that one is a sign ya kwamba wewe mwenyewe hauamini ya kwamba hata Mungu anaweza kuinua.
Mimi naomba Mungu, najua si wote watanisikiza na watainuka 2024, lakini at least watu hata kama ni 100 watajirike mpaka watu washindwe hii mali wametoa wapi. God has a way. God has a way to bless his people. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna siri moja ambayo nitakupatia leo ambayo watu wengi hawajaifahamu sana kuhusu utajiri. Na nitakupatia leo kwa sababu itakusaidia sana. Hii nitakupatia siri moja ambayo itakusaidia sana. Kwa sababu watoto wa Mungu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama kukosa pesa. Hakuna kitu kibaya kama kukosa pesa. Hiyo ndio currency ambayo Mungu ametuwekea. Wakati mtu ananiambia kwamba hajakuja kanisani kwa sababu hana fare, inaniuma sana. Inaniuma sana. Angelikuwa na fare angelikuja kanisani. Wakati mtu ananiambia kwamba hajakuja kanisani kwa sababu hana nguo. Do you know kuna mtu leo hajakuja church juu hana nguo? Eh? Do you know kuna mtu leo hajakuja church juu hana kiatu? Ameamuka akaangalia atavaa nini, akakosa kiatu. I'm telling you. So inabidi mtu akuje leo juu nguo ni moja, apoteze Jumapili mbili akuji, ndio sura ya hiyo nguo ipotee kwa macho ya watu, aikuje Jumapili ya tatu tena. So kwa mwezi anakuja mara moja. Wewe unamuona unafikiria huyu mtu hapendi kanisa. Si ati hapendi kanisa. Chance haijamtokea vizuri, kuna kitu amepungukiwa. So wakati unakosa currency, wakati unakosa pesa, hakuna kitu kibaya kama hicho. Wewe haujawahi kaa kwa nyumba, mtu mwenye anaongea wakati nakuhubiria na kuombea ubarikiwe, na maybe mchungaji ama mtu anaanza kusema ahubiria watu waende mbinguni, hajawahi ingia kwa nyumba akapata watoto hawana chakula. Hajawahi. Ukiwapata watoto wadogo wamekaa wamelala njaa, utatoa machozi wewe. Mtu ambaye hajawahi kuwa kwa hali ya kukosa kabisa, ya kuwa chini kama mimi niliwahi kuwa hapo, hataelewa message hii. Do you know the Bible says in the book of Proverbs ya kwamba maskini ni mtumwa wa tajiri forever? The qualification for you to be a slave is to be poor. Is in the Bible. Automatically you become a slave. Saizi mtu hata akiwa anajua kuongea namna gani, anajua siasa, anajua ako na manifesto, akisimama president na hana pesa, hakuna mtu atampatia kura. Hata kama wewe uko hapa unaongea na unaweza kupanga mipango kuliko wale wako ma MCA, hatutakupatia kwa sababu lazima ukuwe na. So hii kitu imenyima Wakristo advantage ya kuingia hata kwenye siasa kwa sababu hawana kitu. So wale wanaingia ni wale wanafinyilia makanisa, kwa sababu nashukuru Mungu maana niliona mchungaji mmoja ameenda kwa Senate, na senator mmoja akasimama akasema, mchungaji usiogope, maana mimi ni follower wako, huwa ninakufuatilia. Iliniguza kuona tumeinua mtu at least mwenye anaweza ongea vizuri kuhusu kanisa kwa Senate. Naomba Mungu 2027 waingie wajae huko. Angalia, ikiwa wataingia huko tu watu wenye hawataki church, kanisa itazimwa. Lakini Mungu akiinua Kristo wapate hela, waingie kwenye siasa, waingie kwenye hivyo viti, at least tutakuwa na la kusema, tutakuwa na letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuulize swali rahisi. Unawezaje enda mwambie mtu kumfanyia uinjilisti mtu mwenye anakudai akuje kanisani? How can you evangelize to somebody mwenye anakudai pesa akuje kanisani? Utamtoroka ama utamuendea? Mtu ndio huyo anakudai 20,000. Jumapili utaenda mwambie kuja twende kanisani? Utamwambia kuja twende uombewe. Kuja twende prophet akuombee ulipwe deni yako. But wakati wewe ndio umeajiri, wakati wewe ndio una hela, unaamka asubuhi unaambia wafanyikazi wako wote ni sheria, sisi wote dynamic. Mungu anainua watu, wanaajiri watu hapa in the name of Jesus. So mimi nilichukia umaskini tu. Nilichukia umaskini kabisa kwa sababu najua kile umaskini ulinifanyia. Na 2024 mimi nataka tuombe maombi machache tu.
Kuna watu wamekufa kwa sababu hawakupata pesa ya kwenda kumeza dawa hospitali. Kuna mtu ako hapa saizi amemiss familia yake, si ati amekaa hapa ati anataka kuwa kwa crossover. Anatamani kwenda kuona mama ushago na baba, lakini fare ndio hana. Ako hapa. So wakati nasema I am against poverty. Wangapi wako against poverty? Mimi napinga umaskini. I'm 100% against poverty. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nahubiri hivyo, mwingine akaniandikia kwa message ati the Bible says tafuteni kwanza. Nani anasema, nani asanisomea kitu vizuri? Tafuteni and then added. Okay. Tafuteni kwanza ufalme, alafu hii yote itafanya nini? Kwani hujawahi pata? Ama hii kutafuta tunafaa tutafute for how long? Juu kuna kutafuta na kuna kuongezwa. Let us agree. Hii kuongezwa, all this shall be added. Inafaa ikuwe added when? Na wakati wa kutafuta inatafutwa when? Because there are two promises there. Seek ye first. So tumeambiwa kwanza, wewe hujatafuta umekuja kanisani kuanzia Januari mpaka saa hii. What kind of the kingdom are you looking for? The Lord's Prayer. Our Father who art in heaven. Thy kingdom. Ushaomba, kwani uamini ukiomba hiyo prayer? The kingdom has already come, is here. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanya nini? Ushakuja, uko hapa. So if the kingdom already is here, then all these others inafaa kuongezewa. Apart from the kingdom, unafaa kuongezewa nini? Nyumba, magari, pesa, vitu zingine. So kama umetafuta already ufalme wa mbinguni, Mungu akuongeze in Jesus name. Sasa watu hawananga issue wakati unatafuta ufalme. When you are seeking the kingdom of God, people don't have an issue. But wanataka wakurudishe nyuma kwa kutafuta ufalme. Wakati umetafuta ufalme, umepata, sasa unaongezewa. Surely, hii kuomba umeomba yote hujawahi pata ufalme. Sasa mtu anataka akuweke ati uishingi ukitafuta tu ufalme forever. What about all this shall be added? Hii nayo inaongezwa lini? Mtu mwenye ako hapa na amekuwa akikaa kanisani akiomba for all those years, na kuombea Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Wewe niambia hujatafuta ufalme wakati umeng'ang'ana kuingia kwa ibada, umeingia makesha usiku, umeingia mikutano ya katikati, makrusade umeenda kama zote, alafu unaniambia tafuta ufalme. Which kind of kingdom are you looking for? Kwani ama inatafutwanga aje the kingdom? Because Yesu alisema watasema hautaiona, tutasema ati ndio hiyo ama ndio hiyo. He said it has already come. It is already here. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nikufunze uhusiano wa mafuta na UTAJIRI. Uhusiano uliopo katikati ya mafuta. Najua una hiyo siri. Watu huyatumia mafuta kwa mambo mengi sana, kwa mfano kwa magonjwa. Niliwafunza, si ndio? Niliwafunza njia ya kutumia mafuta. Hiyo sio lengo langu leo. Watu hutumia kwa magonjwa. Wakati mgonjwa, maandiko inasema kukiwa na mgonjwa, wazee waende wamuanoint, wamwekee mkono, wampake mafuta, atapona. Hiyo ni kutumia kwa ugonjwa. Number 2, inatumika kufungua vifungo. Mafuta tunaitumia kufungua vifungo. Mtu amefunga, we can use the oil. Inashusha pia nguvu za kiroho. Wakati unawekewa mafuta, kuna nguvu za kiroho zinakuja juu yako. Inatumika pia kusimamisha viongozi na mamlaka. Viongozi ni kama kanisani, kwenye siasa, popote pale. We use the oil. Kama kina wafalme Daudi walikuwa wanawekewa mafuta, kina Sauli walikuwa wanasema mtie mafuta awe mfalme. So mafuta pia inatumika kusimamisha viongozi. Lakini leo nataka nikufunze mafuta yanayoleta, jinsi ya kutumia mafuta kuleta UTAJIRI. Mafuta, uhusiano uliopo katikati ya mafuta na UTAJIRI. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, when I teach these things, I don't like even shouting. I just speak slowly because kuna ka concept kameingia kwa watu ambapo kamewaharibu sana, ambayo saizi we have very many pastors. We have very many. Very many. I started preaching when I was in class 3. Class 3. Nilikuwa nimeanza kuhubiri. Class 7 I was doing prophecy.
The whole of my high school. And I knew I'm a man of God. Sikushindwa cha kufanya, ndio nikaamua niseme sasa nimetafuta kazi, wacha nikuwe pastor. Sikuamka asubuhi nikasema na nitakuwa nikuwe nini. Nilipita mtihani. Nilikuwa na uwezo wa kuchagua kufanya any other thing. Na kama nakudanganya, I have my classmates wako hapa, they can tell you. If you are here and soma na wewe simama please. Inueni mikono. These ones, kuna wengine wako wengi sana. These are my real classmates. Huyo ni wa primary, huyo kwa kamera. Huyo ni wa high school, huyo ni wa high school. Waulize. Waulize mke alipita mtihani ama hakupita. Waulize nilikuwa na preach ama sikuwa na preach. They knew me as a prophet. So sikuamka asubuhi, mnaweza keti. Sikuamka asubuhi nikasema nikuwe pastor ama nisikue. If you could ask me when I was in school, I could tell you I'm a man of God because I knew it. Lakini unapokutana na Yakuza mwenye ametembea tu ameona hana la kufanya na ameamua kuwa pastor, atakwambia anything. Juu hana mwito, hana kitu ndani mwake, atakwambia tu wewe teseka. Atakwambia tu wewe umia, ndio wokovu. Ndio wokovu. Ati maana inasema ni rahisi ngamia kupita wapi? Kwa shindano kuliko nikuletee shindano upitishe ngamia. Nikikuletea shindano utapitisha ngamia. Ati kuliko tajiri kuingia ufalme. Sasa maskini hapa ametajwa wapi? Hapa ametajwa wapi? Hakusema matajiri, alikuwa ana specify kuna mtu alikuwa pale. I wish ningekuwa na time nikuzungumzie pale pia ujifunze. So right now wewe mwenye umekaa hapa, kuna kiwango cha pesa na mali hauna, si kwa sababu hauna bidii, ni kwa sababu ulipatana na mtu akakuweka imani fulani potovu, na ndiye imekufanya unakaa hivyo. I'm telling you. Maisha yetu it is full of decisions. Na maandiko inasema imani inakuja kwa kusikia. So the people wale wamekuwa wakikuelezea, if you give them ears, wataku-influence ku make decisions and you will suffer. Watu wengi ambao waliumbwa kuwa matajiri wamekuwa maskini kwa sababu ya kutokujua na kutokuelewa. Kutokuelewa ya kwamba lengo la Mungu kwetu sisi, hajapanga tuteseke, hajapanga tuwe wagonjwa, hajapanga tuumie. Amepanga uwe na pesa zako. Hakuna kitu kizuri kama kutoka hapa na uende kwako kwa nyumba yako Nairobi umejenga. It is the sweetest thing in the world, I'm telling you. Wakati unaenda hivi unaweka kakiti hapo chini ya mti, unatulia. Mambo nasema ya kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kizuri kama umekaa tu, kuna dining, kuna kitchen, kuna sitting room na kuna bedrooms. Nilikuwa nimekaa, rafiki yangu mmoja akanikimbilia, akanitembelea na akaniambia kwangu sasa, akaniambia ni Mnigeria anaitwa nani? Mandate. Sasa hata sikutaka nimpeleke juu tulipomaliza mkutano tukaenda, nikampeleka hoteli, akasema I want to see your home. Nikasema yes, let us go. Lakini wakati tulikuwa tunaenda, mimi nilikuwa naona nimekaa vizuri sana. Tukapita ka slum kamoja kalikuwa hapo kama bati. Akasema, what is this? You live here? Nikasema, no, this is my house. Akasema, no, that's not my problem. You live next to this one. This is not good. Nikasema, no, it's a big house. Smart. Kaniambia, no, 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 no. You can't be here. Let me show you my house. Akanionyesha, nikamwambia, okay, okay, hiyo ni influence ya marafiki. I will not die because of peer pressure in Jesus name. Sasa tukaenda tukafika nyumba, akaniambia, sikiza Moses, nikwambie, mtoto wako asipokasirika, na wakati anakasirika analia akikimbia kwa stairs, akienda kwa room yake, bado uko na mwendo wa kuenda. Nikajaribu kuona kumbe sina nyumba ya ghorofa, ni chini. Kamwambia okay. Akaniambia go to your bedroom, kama kitanda yako bado iko kwa kona. Nikamwambia what do you mean? Akaniambia you need to have a bed iko na space huku, iko na space huku. Nikamwambia no, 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 no. Here in Kenya tunasukumanga vitanda wapi? Here in Kenya vitanda zinakuwa kwa kona. Akaniambia no. You don't, let me show you my bedroom. Hey. Katoa simu akanionyesha, nikasema oh.
Nikamwambia, "Give me a minute." Nikaenda kwa room, nikaambia Mungu, "I rebuke the spirit of poverty in my house in Jesus' name." I'm telling you. I met with a man mwenye alikuwa ana testify, nikamwambia nitakutandika usitoe shuhuda tena siku nyingine. Ananitolea ushuhuda. Najua wengine mko nayo ushuhuda. Akaniambia yeye amekaa 12 years Nairobi, hajawahi fungiwa nyumba. That is a big testimony. Hajawahi, amekuwa anapata pesa ya kulipa rent for the 12 years. Mtumishi wa Mungu, kama kumuona Mungu nimeona, maana sijawahi fungiwa. Nikamuuliza nyumba yake inakaa aje? Ni kama bati tu kazingo. Nikamwambia, "You are comfortable to stay in a single." Hata mimi ndikaa nyumba ya mabati. Kukaa nyumba ya mabati ni mbaya? No, lakini ninakuhamisha hapo. Usonge. Mwingine mwenye anaanza maisha aanzie hapo, wewe ndio ukisonga bwana. Bwana asifiwe sana. Akaniambia ati nimekaa miaka 12 sijaweza kulipa rent. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So it is my prayer ya kwamba mtu yote mwenye ananiwatch, mtu yote mwenye ako hapa ndani ya kanisa, kwanza sisi tunatoa mentality ya kwamba shetani ndiye anapatianga watu mali. To agree ya kwanza kwamba God is the giver. Sawa? So after we agree that he is the giver, now we can now pray to God to give to us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani amefanikiwa kabisa. Kama kuna message ambayo shetani amefanikiwa kuwafanya watu waumie, ni vile wewe unaamini shetani ndiye anakupea. Niliona mtu mwingine Nigeria juzi, alichukua tu pesa mingi, hazina shida, alisema wacha uone watu wenye wako na roho ya umaskini. So akachukua pesa kama half a million hivi. Sasa anaenda kwa barabara, anakupata alafu anakupea. Simeshikana hivi. Ai, mtu anatoka mbio, anasema nipatie pesa. We! We! Anatoroka. Anaona pesa, anatoroka. Juu anajua people know that ndio uwe na pesa lazima usacrifice mtu. Lazima mtu akufe kwenu, lazima mtu sio afanye nini. So hiyo ndio mentality ya kwamba wewe ukiwa na pesa umeingia mahali. Mkristo yote ambaye ako na hiyo mentality, Mungu mwenyewe kumbariki ni vigumu sana. Because Mungu anamwangalia, anasema sasa huyu kwani haamini kwamba mimi Mungu naweza peana? Mimi siwezi kumpatia shetani nguvu. Au anapeananga ama apeanangi, what I know is God is the giver. That is what I know. Now, if we have that campaign together, you will begin to rise. You will begin to rise. You begin to do things that the people in your home have never done before. Change your mindset. Badilisha. Your problem is that umeogopa kupoteza marafiki. You are afraid of losing friends. Umeogopa kabisa, hutaki kupoteza marafiki. Hautaki. Ukiinuka tu kidogo, ununue kanguo kazuri, there are people who will begin to avoid you. Such people already have the spirit of poverty. If anybody will avoid you because you are blessed, thank God. Because God amekuondolea watu wenye wanaweza fanya uteseke. Listen, anybody around you who is comfortable when you are struggling, they want to be your friends because you are struggling. Those people are dangerous. Are dangerous. Afadhali uomoke. Waanze kukuita umepata sponsor, waanze kusema umepata mbaba. They will try to say any word that makes you look bad. But usiogope chochote. Kama ni kuomoka, omoka. I'm telling you, grow spiritually. Acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. What is wrong with Africans? Saizi pastor mzungu akikuja hapa aanze kufanya miracles. Juu ni mzungu, nobody will ask. Hata akiamsha nani, as much as ni mzungu, huyo ni wa Mungu. And we are arguing with a friend mwenye tulisoma naye, akaniambia wewe huwezi kuwa apostle. Nikamwambia mimi nasema wewe hata huwezi ombea mtu. Akasema tukiochitilia akaona jamaa anaupreach, akasema ona ona huyo ni apostle kabisa. Nikamwambia kwa nini? Si uone ni mzungu.
Si ni mzungu. So if you see anybody mzungu, it's okay. Go to your home. On hata Kitengela, wale Wahindi wako na maduka kubwa kubwa wote. Nobody will accuse them. Wako na maduka kubwa kwa sababu ni Wahindi. EPZ ni ya Wahindi, ni watu wengine wako huko. Nobody, wacha Mluya mmoja akuwe na kampuni yake hapa. Illuminati. Wacha Mkenya mmoja ajaribu kufanya biashara igrow, Illuminati. Utakufa na ujinga kwa kichwa. Mungu anainua watu. Toa hiyo ujinga, omba Mungu akubariki pia wewe. I'm telling you. Niko nakwambia. I've had people, angalia, J Price kuja. J Price to come to our church, alikuwa anatafutanga, alikuwa msanii na marasta hivi. Huyu. Yuje huyu JP huyu. Alikuwa ni wale. Ho. Sasa akapatana na mtu akamwambia kuna kanisa iko huko ni kama ni Illuminati. Na yeye alikuwa anatafutanga kuingia Illuminati. Sasa akakuja. Sasa yeye akikuja, alikuja kuingia. Amekuja. So akakaa kama mwezi mmoja. Mtu kama huyu yani ni mzuri. Juu hata akiambiwa nini na watu, haimshtui juu yeye alikuwa anatafuta. Akaambiwa na mtu toka kwa kanisa ni mbaya. Akaniambia wacha hiyo. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Hiyo mbaya ndio natafutanga. And that is how he came to my office akaniambia, Dad, do you mean God can change people's life? I've seen close to you. Mimi nikikuja nilikuwa nakuja kuingia Illuminati and I've seen God in you. Akaniambia, I want your God to be my God. So is this guy, I'm telling you. There are people I can tell you, a lot of people here. Watu wale wako hapa, lakini kwa sababu ya mentality yako. So Wakristo tuko kanisani, lakini imani tunayoibeba ni ya watu wa kule nje. Ukikaa kanisani, beba imani ya kanisani, usibebe imani ya watu wa nje. Ukibeba imani ya watu wa nje, utakaa confused. Kuna vitu hautawahi attain in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. One man challenged me before I bought my one first car. Kuna jamaa anaitwa John. I'll never forget this man. Aliibiwa vitu kwa cyber, kwa sokoni tu. So he came and mtu akamwambia kuna pastor ako pale anaona, ukienda atakwambia vitu ziko wapi. So akanitafuta, alikuwa na kagari kadogo ka premium, ka KB something tu. Akanipata. By that time akinipata, kuna kijana yangu mmoja alikuwa ameshikwa alikuwa amepigana na watu wa county kwa barabara, amepigana nao, wamempeleka kwa polisi. So nikamwambia nipeleke kwanza nimtoe kijana alafu tukuje. So akanipeleka na gari yake. So alikuwa anauliza kwa barabara, hauna gari? Nikamwambia mimi sina gari. So tukaenda. So nikamwambia wacha nikuhudumie tu kwa gari hapa. So akaniambia mimi nimeibiwa vitu. Nikamwambia kesho saa fulani wale watu wameiba vitu zako watachomewa mahali fulani, watashikwa na watasema penye ziko zitapatikana. So saa 8 vitu zikapatikana. Akanipigia simu akaniambia venye uliniambia hiyo masaa imetokea hivyo. So he came and asked me, akaniambia Bishop, I've seen God in you. Kama kweli unaweza ona vitu kama hizo, mbona huwezi omba Mungu akupe gari? And I was challenged. Na akaniambia pray for me, ninunue gari nikupatie hii. So maombi nilikuwa nafanya sasa, nikaanza kuomba huyu jamaa anunue gari anipatie hii. And I went to the mountain na Mungu akaniambia you are a fool, I'm the giver. Mwezi wa 9, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 sikupewa hiyo yake. Nilinunuliwa na mtu mwingine gari mpya. Sasa hapo ndio niliyasikia. Nimeombea tu mtu. Kwanza walinikujia. It was just a family. They came for me when I was in Brigadier. They said, Mungu amewaambia I should come to Kitengela. So I came back. So the first thing they did is to go and buy for me a car. So nikasema, si niende niombee ushago gari. Juu lazima watu wa area wajue hii gari ni yangu. So let me go. I went with a lot of happiness to celebrate with the people in my village. Even the bishop wangu alikataa kuja kuombea gari. Kwa ushago alikataa. That is when kumbe pastor wangu wameamini. I remember this one pastor mwenye alikuwa mpaka ananitabiria, ananiambia utahubiri mataifa, utakuwa na TV. Akanigeuka akasema Anioni vizuri. Gari ambayo nimepewa for free, sijatoa hata shilingi, a member amenibaia tu kagari, amenipatia kagari hapo hivyo ndio yako. Sasa a few people, Pastor Jeremiah, a few people who came, a few people wale walikuja tu hapo, wachache tu. Tukasema tuwachinjie adis kambuzi. Juu mimi nimekaa Kitengela na jua uzuri wa Kitengela ni kuchinja mbuzi. Sema chinja mbuzi basi watu wafanye nini? Wakule. Tukachinja mbuzi. Mpaka saa hii story kwa huko ni kwamba nachinjanga mbuzi kila siku ushago. Yaani I'm telling you, tukiwa na ujinga na upumbavu kama hiyo, kuna vitu hautawahi fanya katika maisha yako. Mara ya kwanza chairman, nilisikia nikasema ni kama niuze gari wanipende. Nikasikia niuze hii gari wanipende, watu wa ushago wanikubali. Because the only person who stood with me is my mother. Now, wacha nikwambie how dangerous human beings are. Wakati walisema wakaona hii hainishtui, Pastor Isaac. Kuna watu walienda wakakaa kwa hii building inaitwa Waseria, niko hapa juu. Kuna cyber iko hapo. They stayed there. And they sent wakatumia mamangu message. Wakasema sisi ni watu wa Illuminati. Ni sisi tumepatia kijana yako gari, na kwa majina ambayo ametoa ni jina lako, amekutoa tukuchukue. They wanted me to fight with my mother. Mamangu aliwaambia simunichukue. Kama amepeana jina langu, mnangoja nini? Take me. And she said, if I can give my life for my son to be okay, mnangoja nini? Take. So I went to the OCS Kitengela, nikamwambia please, hii namba sijui ni ya Western, sijui ni ya wapi, nichunguzie. Wakati wanaenda kwa DCI wanasearch, anasema Bishop, hii namba inaonekania Oserian hapo. We searched and we saw the people who are staying in Oserian, wale wanakaa hapo ni vijana ambao nimetoa reserve, nimewaleta town kuwatafutia kazi. Listen, the only person mwenye atafurahi when you become better than him is your mother and your father. The rest will fight you. The rest will come up with the stories. Lakini kwa sababu umeomba Mungu akupatie utajiri, utajiri itakuja. Hello? Ona, the more naongea, angalia jirani yako anakaaje kwa uso. Hao ndio wanaongeleanga watu. Mwangalie. Mwangalie vizuri kabisa. Nisikize. I was rejected. Literally, nilikataliwa in my village because I bought a car. Not because nimetusi mtu, hapana. When there's a funeral, they could call me, I contribute, I do everything. But because there is funeral, they will humble, they will write messages. But they rejected me. The village where I was born, I was rejected because God gave me a car. And I told my wife, can we stop living our life to impress the people? I said, no, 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 no. Let me be whoever I am. Hate me, love me, I will not stop being me. What am I trying to do? 2024, kuna mtu anaenda kuinuliwa. Listen, listen, listen. Kila kitu kinakujanga na madhara yake. The side effect ya kuinuliwa ni watu wanakukataanga. Hiyo ujue kuanzia leo. Wakati Mungu anakupatia utajiri, wakati Mungu anakupatia mali, wakati Mungu anakupatia pesa, people will reject you, including your own brothers and sisters. They will run away from you. Am I talking to somebody? So kama unajua hauko tayari kwa hii, wewe enda uteseke. But if you know you are ready, God can lift anybody from mjengo to become a constructor. Mungu anaweza inua mtu, anybody from a house girl to become a rich woman. God can raise anybody. But before Mungu akupatie mali, lazima aangalie capacity ya brain ulionayo. Inaweza kubeba critics za watu. Listen, before Mungu akupe kitu, anakupatia capacity. Talents are given to the ability. The ability. Develop. Develop your Ability. Develop. If you are here, kuna mtu ako hapa anafanya bidii, ame struggle, ame save, na Mungu hajamruhusu akuwe na hiyo pesa. Kwa sababu gani? Ile siku utaambiwa kwa Illuminati utaenda kujinyonga wewe. I'm telling you. My question is, ni nani basi amefanikiwa Mwafrika na Mkenya ambaye hawasemangi kwa Illuminati? Umefuata mpaka ujinga ya Google. Unajua Google iko na kila kitu. Top 10 people in Illuminati wanakupea the famous people wako hapo. They bring all the famous people. And somebody was arguing, Diamond yako Illuminati. Hata nimeona kwa nini? Kwa Google wameandika, you are a fool. Rumors are spread by haters. If there is any rumor that will be spread about you, if there's any person who will give rumors to other people about you, there are haters. There are people who hate you. And it will be accepted by fools. Only a fool will accept a rumor about somebody. Yaani Mungu anaenda kuinua ladies here, wale watainuka. Hata wakisema umeenda wapi, umenunua nini, mami unatafuta kiatu ile inakanyakia pale juu. Nataka Mungu ainue wamama hapa wakanyagenge hapo wakitoka kwa hiyo mlango. Wakiingia. Viatu zinafanya tu kata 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 kata. Hawana kuwa na taabu mpaka unaingia ni kama unaingia kwa matanga ni siku ya ibada. Huko tu Bwana asifiwe pastor. Nataka I'm serious. Ladies, I'm serious. No matter how the life you are living, I'm serious about this. God is going to give you serious money. Listen. Listen. When God gives you money, even how you walk changes. You didn't know that? Even how you walk change. Sasa unakuanga tu hapo. Wacha Mungu akupatie pesa. Lakini kama hauna, hata ukitembea hivi, hata ukiforce style, haingii. Kuna style inakujanga automatic na pesa. Ni Mungu anaachilia neema ya pesa hapa. God is giving you money here. God is giving you money here. One of my campaign ambayo niko naachilia kwa watu ni kwamba nataka Mungu akupatie, lakini shida ni kwamba capacity yako na sako ya watu ulionao ni watu ambao umeruhusu wameongea negative things about money in your life. So Mungu ana protect hiyo pesa. Whatever you cannot manage, you lose. You want to be famous, can you handle the fame? Can you? You want to be a rich pastor? You want to be a rich pastor? Unaweza lala ndani wiki moja. Nothing is coming on a silver plate. Everything you have to work. There is no road to success that you'll walk through a red carpet. You have to struggle. And after you get there, kaa ngumu. Mungu akikupatia hela, if they speak, iingilie hapa, itokee wapi? Hapa. If they speak, ingie kwa roho. Mungu anakunyang'anya hiyo mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watu wamebarikiwa kwao wanakuwa na wasiwasi kwa sababu kukifa mtu kwao ni wao wameua. Yaani kwa automatically mpaka watu wanakufaa kwa area yetu wanasemanga ni mimi nimeua. Ingekuwa shetani anauanga watu kiurahisi hivyo, watu wangekuwa walikufa wakaisha. Before I was born, people used to die in my village. People died in my home. Before I was born. What is this so special that now this I'm there? Kama kuna mtu ananisikiza na Mungu amempatia pesa kidogo, anakuwa na wasiwasi juu if anybody dies in their home, they'll be pointed a finger. Yaani watu wako tu wanakuona ukiinuliwa, wanasikia vibaya, wanangojeanga tu kitu ya kujishikilia wakuseme. Lakini don't worry, when God blesses you, He has a way of giving you an immune to such things. I bless you, my son. May God give you money. May God give you money. Hello. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. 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 Africans will be poor because they don't believe. Unajua kitu Illuminati haiko America. Hizo story haziko huko.
I'm telling you, hizo stories ziko tu hapa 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 Afrika kwa sababu ya Nigerian movies. Sisemi kwamba shetani hayuko, yuko, lakini shetani hana nguvu ya kubariki watu wa Mungu kuliko vile Mungu anabariki watu wa Mungu. Ninainua mikono yangu juu ya haya madhabahu. Yeyote ako hapa, Mungu tunayemuomba akubariki, akuinue, watu wajue Mungu wako ni yupi. Listen. Ati wakati unafungiwa nyumba, huyo ndiye Mungu. Wakati unatembea kwa mguu ukitoka huko kuja huko hapa church hapo ukienda popote, huyo ndiye Mungu. Wakiona kanguo kameraruka, huyo ndiye Mungu. Ukinuka jasho kidogo, huyo ndiye Mungu. But ukianza kupiga spray ya pesa, unaanza kuweka designers cloth vizuri, unang'ara vizuri, unavaa kiatu mzuri, wanaanza kusema mchunguze, mchunguze, mchunguze. Kama si jambazi huyu ameanza kuua watu Nairobi, na kama haui watu ameingia Illuminati. Let them say what they say, but I'm blessing you today. May God bless you. Unisikize vizuri kabisa. Please listen to me. Please listen to me. God gave me just small and I saw the hatred from my village and from every other people. Because hakuna kitu kibaya sasa kama wewe mwenye umestruggle kutoka chini, watu wakikuona uinuliwe. Inachukiza watu. Aha, look at your neighbor. Muulize, unajua historia yangu wewe? Ah, achana huyo, huyo haiko serious. Uliza mwingine. Huyo ni mtu amekupata town, uteseka. Angalia mtu mwingine. Muulize, do you really know my history? Muulize, umejua nimelala njaa mara ngapi? Ngoja, kuna watu hawaulizi. Hebu muulize tu vizuri. Muulize, unanionanga tu nimeng'ara hapa. Do you know what I go through sometimes? Muulize tu. Hallelujah. In our home there was a time nini malazi ilikuwa ile ya kusonga usiku. Unajua ile malazi inasongaga usiku. You know that malazi? Nguo mnachukua nguo mingi zile za baba za nani zilikuwa mingi mnaweka pamoja. Koti nini? Hiyo ndio malazi ilikuwa malazi yetu. So ukilalia ukiamka asubuhi, shati iko huko mwisho, alafu mnalala na ndama kwa jikoni. Mnalala na ndama kwa jikoni. That was the life. Tuko hapo tu. Suffering and people are watching us. Wanaona tu ndio hao. Ndio hao. Ndio hao. Ndio hao. Alafu they never expected such a man from such a family at such a time to be here. I told God, whatever happens here, nipatie TV station. I want every Kenya to see. Na Mungu akatupatia. So if you think running a TV station is for the poor, no, it's for the rich. Hii TV station kuilipia, tulianza na Nairobi Eldoret peke yake. Kulipia per month ni 233. Hiyo Nairobi Eldoret. Tukaongeza hosting 60. So it's almost a half a million every month. Tumeanza tukaongeza zingine ngapi? 5. Hebu chukua 70 times 5 because every region is 70,000 per month. Niambie ukiwa pastor unaambianga watu tu, huna pesa utarun TV. Watu watakusikiza injili? Hawatakusikiza. Hawatakusikiza. Nakuja kuombea mtu abarikiwe hapa. Right now there's somebody watching me in the house. Hii injili nambariki not because nimeenda hapo, because I've paid for the TV. Nimepeleka injili kwake. Mama mboga mwenye ako hapa, Mungu aminue from mama mboga to a big grocery. Ni mwenye duka mwenye ako hapa, Mungu amuinue from a small shop to a wholesale. Ni wenye hawana kazi, Mungu awapatie kazi ya pesa mzuri. When you have money, that is when God will begin. Sasa ndio Mungu atakutumia tujenge nyumba sasa hapa. Wangapi wanasema Mungu nipatie pesa? I see a time coming. I see a time coming. And the third time is very close. I'll be standing here when I say, just people give me 2 million in a jar within 5 minutes. Because God atakuwa amekupatia pesa. Let me ask you a question.
Unasikianga aje wakati tunaitisha pesa na hauna umekaa hapo chini? Sina, unasikianga vibaya? Mungu akupe pesa jameni. May God give you money. Ladies, the easiest way for a man to love you and to love you for real is when you have money. I'm telling you. When you have money, your phone will be your phone. You'll put your password and nobody will ask you. Come sote uone. Come sote uone. Ukiingia saa 12 umetoka wapi? Na ni 6 tu. But when you have money, just call your hubby. Excuse me, hubby, I'll come after 3 days. Niko kwa business trip. Anasema it's okay. Unasema hai juu ni umaskini na kusumbua kwa kichwa. Hakuna kitu kingine kukula. Juu hana pesa. I'm telling you. I'm telling you. Do you think the rich people wanakuwa na watoto wawili, mtoto mmoja, juu time hata ya kupatana hawana? I'm telling you. Why are you fighting in your home? Kila siku unafikiria umeoa the wrong wife? Do you think you married the wrong husband? It is because all the time mko hapo mmeangaliana. Because all the time you are there, nobody is busy. 2024 natuma wa mama na wadada wote, they'll have their own money. Ati lazima akuje akuombe pesa ya mboga, wewe acha ujinga wewe. Ati nisaidie 100 ya mboga. Hey! God is giving ladies, women. Ministry ya Yesu ilisimama kwa sababu ya wamama. Wamama, I'm telling you. Kina Thomas, kina Peter walikuwa hapo, kina nani Bartholomeo walikuwa hapo. Hao walikuwa wanatumwa kwenda kufungua punda walete. Hao walikuwa wanapiga kelele wakati meli inazama. Lakini ikifika wakati wa mafuta, wamama walikuwa hapo. These women were rich. Oh, Mungu tuinulie wanawake tajiri katika kanisa hii. Raise rich women in this ministry. Hallelujah. Hata ukienda mbinguni, let me tell you the truth. Ukienda mbinguni ukiwa maskini utakuwa unatuma, yani una la kufanya. Kulikuwa na mtu hapa chini. Kulikuwa na mtu utatumwa tu bado. Ati Yesu alituma, kulikuwa na Lazaro na tajiri mmoja. Alikuwa anakula kwa meza nini, akaenda mbinguni. Huyu pia akakufa akaenda wapi? Nani alitumwa kwenda kuchukua maji kwa Abraham? Nani alitumwa kwenda kuchukua maji? Maskini. Na alikuwa anateseka chini, bado mbinguni anaambiwa nenda, enda akupee tu hata maji. Tajiri bado alikuwa na uwezo wa kumtuma bado ikiwa huko. Okay, let me help you. Ochieng uelewe. You know about the blind Bartimaeus? Mnamjua kipofu Bartimayo? Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa omba omba. Kazi yake ilikuwa ni beggar. Ile ukipita unamsaidia kidogo, 20 bob, shilingi moja, unamchangia. Mnajua mtu anaitwa Zacchaeus? Zakayo. Alikuwa anafanya kazi gani? Kanjo. Wako na pesa. Listen, nisikize sana. Sasa Yesu, unajua beggar si hata si mwenye dhambi sana kama wakanjo, hawa ni wabaya sana watu. Sasa nisikize. Nisikize vizuri. Hawa watu wanaweza kufanya ukalia. Now listen to me. Between hawa watu wawili, Yesu alifaa kutembea na nani? Na beggar. Ameponya beggar. Amepata mtu tu anaombaomba, amemwambia amemponya. Alafu huyu mtu anamwambia nataka niende nikuwe naendanga na wewe. Yesu anamwambia hapana. Enda kanisani ujionyeshe, utoe ushuhuda. The only thing for a is to go and testify. Anamwambia enda utoe ushuhuda. Lakini anapatana na tajiri mmoja, tajiri Zakayo. Hajamwambia Yesu amepanda tu juu ya mti amuone. Yesu kufika akasema, what? This guy is rich. Shuka. Listen, shuka. Look at the power of money. Shuka. Huyu jamaa kashuka. Unajua alimwambia nini? Salvation has come to your house. I am going to eat in your house. Mbona hakuenda kula kwa nyumba ya huyu maskini? Alienda kula kwa nyumba ya haunielewi jameni. Si Mungu akupe pesa, si Mungu akupe pesa. Si Mungu akupatie pesa jameni. Hey! There is a man who came to visit me. One pastor, one of my workers, alikuja akakaa pale. Sasa wakati amekaa hapo, nikamwambia, nimesema mwambie angojee. Sawa? Wakati nimemwambia mwambie angojee, another person came. Wakati huyu ako kwa laini, Na akaingia kwa ofisi, nikaambia msaidizi wangu, huyo mwenye amekuja, mwambie aingie. Huyu jamaa akakwazika, akasema yani ni kwa sababu sina pesa ndio prophet ananirukisha na nilikuja mapema. So nikamalizana na huyo na akaenda. Huyo alipoingia nikamwambia okay, ni umekasirika? Akasema sijakasirika, lakini ukimuona alikuwa amekasirika. So nikamuuliza, what is your problem? Akaniambia, prophet, school fees ya watoto wangu ni 21,000. Sijui nimefungiwa rent sijui 7,000. So tukafanya hesabu ikakuja 31,000 and something. Akaniambia nisaidie pesa. Nikafungua drawer. Nikamwambia kuna jamaa amenipea 40. Sasa hiyo ule jamaa nilimwambia aingie mbele yake, he just came akaniambia nimekuja tu nibariki, nimekuletea 40,000. So nikafuta drawer. Nikasema huyu mtu amekuja ameniletea 40,000. Ningemzuia uingie mbele, haungepata hii pesa. Lakini wakati nilikuwa nimekuzuia unalalamika. Unasema let me tell you, kuna watu wakipewa opportunity wanakutengenezea njia wewe. Haunielewi, wacha nikuje huku. Kuna watu wanakutengenezea njia. Sasa wewe unasema tu, there's a pastor, I'll never forget that story. Kulikuwa na ndugu alikuwa kanisani mwao, alikuwa kwa praise and worship, lakini alikuwa na weakness ya wadada na sigara. Watu wale walivuta sigara na wenye wanavutanga. So unasikia mtu wa sigara akisikia vizuri kidogo, unasikia anafanya anawasha. Yaani they express their happiness through. Haujai notice? Ukipigia story mtu wa sigara vizuri muingie, acheke, afurahie, anatoanga anaweka. So akipuliza, it's a way of expressing uzuri, amefurahi. Huyo jamaa alikuwa kanisani lakini alikuwa anavuta sigara akijificha. Siku moja akakuja naye kanisani kwa nini? Kwa trouser. Pastor akahubiri injili, jamaa akajisahau akiwa kwa madhabahu. Injili ikamwingia mpaka akawasha. Pastor akamwambia, toka! Toka, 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 toka. Afadhali tukue wangapi? Twende wapi? Simseme, afadhali tukue wangapi? Twende wapi? Kuliko tukue. Twende wapi? Toka. Ai, mimi sijapewa license ya kupeleka watu mbinguni na motoni. Sijapewa. Sina hiyo license. Akafukuza. Huyo jamaa akaambia pastor, tafadhali, hii kitu nataka initoke. Aambia, nimeambiwa na watu toka. Akaenda. The following Sunday watu walikuwa half. Hiyo Sunday ingine watu walikuwa quarter. Hivi tu. Akaita unajua kila kanisa kuna mjuaji. Eh? Kila kanisa inakuwa na mjuaji tu wake. So akaita mjuaji wa hiyo kanisa. Kila kanisa inakuwa na mjuaji, anajuanga pastor kama amekosana bibi yake. Yaani kuna mjuaji anajuanga nani ako na shida gani, nani alifanya nini, kiongozi mgani amehama, nani amehamia wapi, alienda kanisa ina kuna mjuaji kila kanisa. So akaita mjuaji wa kanisa akamwambia kuja, what is happening? Akamwambia ule jamaa ulifukuza, basi zake ndio zinabebanga watu free. Zikileta wapi? Kanisani. Anavuta sigara lakini amesababisha mioyo ya watu wengi kuja kanisani. Yesu aliposimama akaponya wagonjwa, Yesu aliposimama akaprophesy, Yesu aliposimama akafanya miujiza, watu wa kwao walisimama wakasema, huyu ametoa wapi miujiza huyu? Si ni mtoto wa fulani, si ndugu ya fulani. Mtu mwenye anakujua vizuri anajua ndugu yako. There are people who know too much about you. They know too much about your future. They know too much about your boyfriend. They know too much about your husband. They know too much about your mother. They know too much about your village. They know too much about your history, about your yesterday. If you find such people, avoid them. Salimia jirani, mwambie kwacha kujifanya unanijua, kwenda kabisa. Oh, unajua hujui. Kuna mtu amekaa hapa saa hizi akisikia hata akijua boyfriend yako ataenda kwa boyfriend mwambie wewe, ataenda kumwambia wewe umjui. Yaani yeye anakujua. Ataenda kumwambia wewe umjui huyu. Wewe umjui. I know her. I know him. I prophesy to you. Hata nyumba unaenda kujenga ushago, utatoa material hapa Nairobi, hautatoa huko, utatoa material hapa.
And you will pay. May God give you that grace in the name of Jesus Christ. Kwa sababu usipojenga wataongea, ukijenga wataongea, ukinunua gari usiponunua, ukioleka, usipooleka, ukipata pesa, usipopata, pata pesa uishi maisha mazuri, wachana na mambo ya watu. Wako wapi washindi watatu ambao wanasema wakati wao wa kuinuliwa umefika, hawataki kujua watu watasema nini? Wako wapi washindi watatu ambao wanasema Mungu aliye mbinguni anaenda kuwainua? Wako wapi vijana ambao wanasema wanahisi ndani yao UTAJIRI imeonekana? Wako wapi wamama ambao wanasema roho ya UTAJIRI imeonekana? Wako wapi kanisa? Kanisa liko wapi ambao wanasema sisi tutajulikana kwa sababu tumebarikiwa? Inua mikono, sema yeah! Wakati utapata pesa hata usiogope mchawi, utakuwa unampatia unamwambia keep change, kwa sababu you have a prophet in your life. You give them money, they mess with your money, we go for them. Can I talk to somebody right here? Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hata hakuna mtu atacheza na mali yako, maana Mungu ameibariki mali yako, Mungu amebariki maisha yako. Ninakuwekea mafuta ya UTAJIRI leo, nimekuwekea mafuta ya UTAJIRI leo. Woo! Nimekuwekea mafuta ya UTAJIRI leo. Pokea! Yaani kuna mtu amerogwa hata haamini. Kulingana venye amekaa ameniangalia. Amekaa kama tajiri lakini si tajiri. Shetani anamdanganyanga yeye ni tajiri. Ninakuwekea mafuta ya UTAJIRI. Angalia hapa. I'm not talking about that hypocrisy ambayo unaenda hivi unatafuta perfume ya 250, ile unachora hivi inachora laini mstari ya katairi ile tum tum tum. Sisemi hiyo. Sisemi ile unaenda hivi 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 unapata kanguo kawili alafu unang'ara unakaa ni kama uko na pesa. Sizungumzii ile unakaa ni kama uko na pesa. Nazungumzia ile unakuwa na pesa. Hawa hawanipati. Ile unakuwa na pesa. Unajua hakuna kitu kibaya kama uwe na kitambi na huna pesa. Kitambi bila. Niliwaambia mtu mwenye ako na pesa hata ukiwa na sura mbaya aje. Nakwambia hata kunanga mtu sura mbaya, pesa tu. Pesa zikishakuja unakuja tu form, wewe mwenyewe unakuja tu laini. Zinakunyorosha tu. Warembo watakuwa na kuangalia, umekaa wewe mwenyewe hata unajijua ndani unasema uko na inner beauty, hauna ile ya nje, uko tu na inner. Lakini kanakwambia, oh gosh, haki unakaa kama Yesu. Pesa! Kanisa ya Dynamic. Leo nimekuja kukemea roho ya umaskini. Watu wameteseka hii mwaka. Wengine wamekosa fare, wengine wamekosa hata check up ya hospitali. Do you know unafaa kuwa unaendanga check up tu. Nani ameenda check up huu mwaka? Kuna watu waendange check up, wacha hilo liumwe ukaenda. Haumwi. Uende tu kwa daktari mwambie niangalie tu. Free. Uende utoe pesa nani? Mpaka mwili yenyewe i complain. Mpaka tumbo iume, kichwa iume, ndio that is wrong. That is wrong. Nani ameenda tukanunua matunda tu kwa soko, matunda na akakuja fruits, akakula fruits akalala. Wacha kudanganya. Mtu anakuambia, nilikuwa na mwingine nimeenda kutembea ushaka akaniuliza hii shati ni pesa ngapi? Nilikuwa na shati nyingine nimevaa inagilita hivi. Ilikuwa tu flower shirt kama hii. Nikamwambia ni 3700. Akasema we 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 we. Wasika mahindi li gunia wasi. Adio ni mahindi gunia moja. Hadi shati akasema nataka ninunue mahindi gunia moja ninunue shati ya 3700. Siwezi. Nikamwambia wacha hiyo, sivangi mwezi kaisha. Inaenda wapi? Napeana. Unapeana nguo ya 3700. Hey, 300 mimi nikinunua bana na kayo nyingi tu na kasungushanga tu every Sunday na kapiga tu na kuombea Mungu akupe neema ya nguo. Neema ya nguo ndio hiyo. Neema. Kama kuna kitu watu mtakuwa naye 2024 ni ming'aro. Anaona kama si injili ya kupeleka mbinguni, unatafuta kazi umeenda t-shirt imeandikwa Sengenge ni ng'ombe. Sengenge ni ng'ombe, umeingia kwa ofisi, naomba kazi. Na Sengenge ni ng'ombe, hapa t-shirt imeandikwa Sengenge ama tano.
Surely. Jubilee. Kuna vile unang'ara, unaingia, unapewa kazi hata bila kuongea. God is giving you that grace. Unajua vile tunaongea hapa? Acha nikusomee vitabu vichache tu kuhusu mafuta tumalize. Sina time. A few books here. A few books here. Luke 4:18. Usije ukakubali kuishi maskini tafadhali. Kataa hiyo. Ukiamka asubuhi, kemea. Kwa watoto wako watabirie mambo mazuri peke yao. Speak good things to your children. Sawa sawa. Siwai, hata usiwahi wa encourage wakuwe maskini. Watoto wetu wako hapo dynamic wote na waombea. You will never be poor in the name of Jesus Christ. Haya, twende kazi.
Luke 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema.
Amenitia mafuta kufanya nini? Kuhubiri maskini habari njema. Number 2,
Amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa.
kufunguliwa kwao. Waliosetwa. Usitoe media, usitoe hapo, ache ikae hivyo. Nataka tuangalie vizuri. Kuna vitu ambavyo Yesu amezungumzia kwamba amepakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, watu wa kwanza alioenda kushughulikia ni watu wa aina gani? Siuongee na sauti. Watu wa kwanza alienda kushughulikia ni watu wa aina gani? Alienda kuambia habari gani? Ni nini unaweza ambia maskini afurahi? Tuseme tu kweli. Ni nini unaweza ambia njema maskini afurahi? Tajiri. Hii injili inakaa ni kama haijaokoka. But I'm telling you, reason inafanywa unafanyanga vitina ni maskini. Wakati Mungu atakuweka busy uko huku, uko huku, uko huku, uko huku, hata utajipata kwa hizo vitu zote hizo. People who are rejected before, kuna watu watakutafuta because of the wealth that is coming in your life. Mali inakuja, utajiri inakuja. Listen, I'm saying this because I know hata kuna watu wako hapa wale ambao nilianza nao na nimeona Mungu akiwainua from step 1, step 2, step 3, step 4, wakiinuka hivyo. I've seen. I have seen it. So nikikwambia unaona kama hii ni mambo nakwambia tu. Ametumwa kwa maskini kuwapaka mafuta. So mafuta inatumika kuleta habari njema. Wakati wana wa Israeli wanaingia Canaan, kulikuwa na Wakanani hapa, kulikuwa na watu ama kulikuwa na watu? Hata wale walienda wakasema wale watu tumeona ni kama majitu, tumekuwa kama grasshopper kwa macho yao. They saw giants. What are we going to do? Kuna watu already wako pale. Mungu anaenda kuondoa mtu mahali akuweke mtu mwenye Sasa wewe ukisema hakuna kazi, kazi ziko. Kuna ofisi iko na mtu, I'm telling you. Na hiyo ofisi tunaenda kupangua huyo mtu. Wewe Mkristo utakaa hapo. Mtu mwenye aminingi Mungu, wewe ndio utakaa hapo.
In Jesus' name.
Wewe hauniamini, wacha nione huyu. Kuna biashara mtu anacheza cheza nayo huko nje, tunapangua, unakaa kwa hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo. Liwe liwalo na kutabiria roho ya UTAJIRI katika Yesu. UTAJIRI inakuja kwako. Utakuwa tegemeo kwenu. Hakuna kitu kitafanywa kama wajaona simu yako. They will see your phone call and they will know help has come. Kuanzia leo wakati utakuwa unaingia kwenu hivi, watakuwa wanaona suluhisho. Am I talking to somebody here? Yaani wakikuona, if your mother will see you like this, she will see a solution. If your father will see you like this, ataona suluhisho, because God is giving you money. And on top of that, anakupatia afya. Yaani pesa yako si ya kuteseka kama ya shetani. Maana shetani akikupa pesa atakuongezea magonjwa, atakuongezea mateso, lakini Mungu akikupatia atakupatia, inakuja kiroho safi tu. And that is what God is going to give you. How I wish kuna watu watatu ambao wanasema we believe in God, we believe in God. I want this thing to happen this year. Oh God, change my life, change my story, change everything about my life. I want to be known everywhere. Change my name. Make me known, my Father. Bwana asifiwe sana. Ati maskini, habari njema, mafuta. Mafuta.
Nenda kuwatangazia habari njema maskini. Nenda kuwatangazia habari njema. I've come with a message. And I don't know why I'm insisting on this, but I feel kuna mtu ako tu chini tu, Mungu anamuinua. Kuna mtu ako tu kiwango cha chini tu. Mzee wake akitoka asubuhi, mwambie I believe in you. We can make it. We can be rich together. We can omoka. Mwambie, muombee. Anapoenda mtabirie mambo mazuri. Na wewe ukiweza pia kuhangaika kidogo, tafuta tafuta, weka pamoja. Yani by fire by force, 2024 Dynamic Church members will be rich in the name of Jesus. We shall be rich in the name of Jesus. Oh, can I talk to somebody right here? Even Jesus himself was not poor. He was not poor. The Bible says alifanywa maskini ili tuwe matajiri, ingawaje hakuwa maskini. So Jesus was never poor. And if Jesus was never poor, he says all things have been given unto me. So if you ask all in the name of Jesus, it comes to you. Kuna mtu ambaye tumekuwa tukiombea, tukihubiria for the past 7 years, hajaona mabadiliko in every area. Kuna mtu ako hapa, kama ni wokovu imekuwa sawa, kama ni upona amepona, kama ni ndoa sasa imekuwa sawa, imebaki tu issue kidogo kidogo ya kawaida ya ndoa, sawa sawa, lakini pesa tu ndiyo anangojea. Naona mlango mkubwa wa pesa ukifunguka. I see doors opening. Doors are opening, doors are opening. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho, there are things in the world, in the spiritual world, ambavyo usipotamka haviwezi tokea. Nataka uinue kinywa chako na useme I'm rich 7 times. Sema mara 7, mimi ni tajiri. Can you count and make sure it is 7 times? If you can do 14 times, the better. If you can do 21 times, the better. Refuse to be poor. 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 Sitaombaomba, sitakosa school fees ya watoto, sitashindwa kulipa rent, sitashindwa kununua mavazi, sitashindwa na chakula, sita ay. Refuse, refuse, refuse. Kama wewe ni mwanafunzi, sema nitasoma, milango ya pesa itafunguka. There is a God who opens doors. Somebody declare, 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 declare. Thank you, Jesus. They will hate you, but please be rich. Buy that car. They will not like it, but please build that house. Build that house. They will hate your family. They will hate your mother. But please, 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 please. Do that business. Do that business. Start that wholesale. Anza hiyo biashara. Kama ni kinyozi, weka. Kama ni salon, weka. Kama ni kibanda, weka. Any business you want to start this year, look for a better location. Put that business by fire, by force. Kama kuna mtu atakuwa hapa anatumia nguvu za kishetani, ukiingia hapo, wewe ni mtakatifu wa Jehova, utawaondoa wote katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko imesema after baraka hizi zote, in the book of Deuteronomy 28, imesema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa chombo chako cha kugandia unga, kapu lako litabarikiwa. Alafu anasema maadui watakuja kwa njia moja. That means after baraka zinakuja kwako, nini ingine huwa inakuja? Maadui. After blessings come, enemies will always come. I want you to stand strong when the enemies come. Don't run away. They are the ones to run in 7 ways. Wanafaa kupigwa wakwenda huku waende, wapigwe kwenda huku waende. I refuse to be weak in the name of Jesus Christ. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Nataka unikitamka baraka, shika mifuko yako, shika wallet yako, shika simu yako. Just speak blessings. I bless you. I bless you. I speak blessings. Rakata ponika shekata. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Hiyo simu ingie pesa, hiyo wallet ingie pesa, yeah, hiyo kikapu ingie pesa. Nyumbani kwako kusikose chakula katika jina la Yesu Kristo. Hiyo deni ambayo unadaiwa pesa ndio hiyo imepatikana katika jina la Yesu Kristo. Milango ya school fees imefunguka, everything. Ooh!
It is happening already. Money is coming. I see money coming. It is resting on our heads. Money, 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 money. Pokea neema ya utajiri ndio hiyo.